Wakizungumza kupitia ziara aliyoifanya Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmada bandarini hapo, baadhi ya wananchi wameonyesha kusikitika kwa kukosa usafiri kwa muda waliojipangia kutokana na kuzidishwa kwa bei za tiketi hizo.
Kosa kwa sababu ya bei kubwa, ndio tukapata na bei ya ndogo ya na meli ya saa 6, bei ya 80 watu wawili, tiketi ya mikononi.
Bei wanatoa matajiri. Kwa hiyo time yote wanapandisha, wanateremsha, wanapandisha, wanateremsha, hatuna hakika.
Meneja mkuu wa Azam Marine kwa upande wa Zanzibar ndugu Ali Mohamed Abed amesema suala la uuzaji wa tiketi za magendo linawaathiri kwa kiasi kikubwa na kuondosha uaminifu wa vyombo vyao na abiria.
Kwa vyombo vya dola, watu wangu kulisimamia hili kuhakikisha wale watu ambao wanafanya magendo kuwadhibiti.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmada amesema serikali inatambua hali za kiuchumi za wananchi wake, hivyo ameziagiza mamlaka husika kuchukua hatua stahiki dhidi ya vitendo vinavyofanyika kinyume na taratibu zilizowekwa na serikali.
Wale wote ambao wataenda kinyume na agizo letu hili, basi wapo tutagundua, basi hatua kali za kisheria na za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hili sisi tunasema kwamba hatukubali hata siku moja, kwa sababu wananchi wetu tunawajua hali zao, na wengi wanaosafiri kwa kutumia boti ni wale wa kipato cha chini.
Imezoeleka baadhi ya wakati tiketi kuuzwa kutoka shilingi 25,000 bei ya kawaida hadi 40,000, kitendo ambacho kinarudisha nyuma wananchi harakati zao. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.